Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, napatikana katika nchi hii ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kusema Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Popote pale ambapo unanifuatilia, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kupanyoosha pale ambapo umepindishwa usipate kuambiwa hiyo kweli, basi na hiyo kweli ya neno la Mungu ipate kukuweka huru. Hivyo kabla sijaingia katika ujumbe wa siku ya leo, basi niwakumbushe tu ya kwamba siku kadhaa zimepita tumeweza kuhabarishana hasa ujumbe wa Waislamu niliopewa kwamba wamejikuta wakitembea katika hukumu ya Mungu kwa kutokumwamini au kwa kutokuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kutokuwajua kwamba Kristo aliwekwa kwa ajili ya kuteswa, na katika mateso yale ni kwa ajili ya ulimwengu wote, ili kupitia kuteswa katika mwili wake ni ili uovu ambao mwanadamu anautenda katika mwili, maana mwili utendao dhambi huwa ndio unaokufa. Basi akachukua katika maovu yetu katika mwili wake, mwili wake ukaadhibiwa, ili yale maovu ambayo mwanadamu anatenda kwa kupitia sehemu ya damu alizomwaga katika mwili wake, basi ziwe sehemu ya kutusafisha na kutuosha na tupate kuwa safi. Na nikajaribu kusema kwamba je, kama ni Muislamu na huku hauwezi kutambua kwamba umuhimu au kile ambacho Mungu aliweza kumtoa mwanaye ulimwenguni ili aje moja kwa moja kutuokoa, na kupitia kutuokoa kwa kupitia damu yake ambayo imemwagika pale msalabani kama sehemu ya ondoleo la dhambi pale ambapo mwanadamu anakosea. Nikawauliza swali, je, na ninyi mnapotenda dhambi ni nani anawawakilisha katika kuwapatanisha, na ni kitu gani mnachotumia kama sehemu ya kutakaswa ili mpate kuwa safi? Kwa maana alitoa damu yake kwa ajili ya ulimwengu wote. Basi baada ya hapo nikaweza kuambia kwamba nitakuwa na sehemu ya pili, lakini sehemu hii ya pili tutaiona baada ya kuomba maombi haya. Naomba niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa nafasi ya pekee ambayo umenipatia ili tuweze kusemezana tena na msikilizaji na mtazamaji kupitia ujumbe wa sehemu ya pili unaowahusu Waislamu na kadhalika, hata yule ambaye sio Muislamu lakini hayaishi yale yaliyonenwa na Mungu kwa kupitia kumwamini mwanaye, basi moja kwa moja naye ujumbe huu unamuhusu. Ninaomba nipate kujitakasa kwa kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani miaka 2000 iliyopita, na niweze pia kuitumia damu hiyo kukutakasa msikilizaji na mtazamaji, masikio yako, akili yako na fahamu zako, ili yale tutakayoelimishana yawe yapate nafasi ya kuingia ndani yako, kwa maana neno la Mungu ni takatifu na neno la Mungu ni safi. Basi likukute na wewe pia ukiwa safi, ili upate kuyaelewa yale ambayo Bwana ametaka niyajuze kwako msikilizaji, mtazamaji na mahususani kabisa Waislamu. Sasa baada ya kuomba haya, nichukue nafasi hii kwenda kwenye kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinatuelezea kwamba tuone hukumu ya Waislamu hapo Saudi Arabia, ambao ni Maka, kwa kujikuta hawamwamini mwana wa Mungu ili wawe na uzima tele. Hebu tuangalie hukumu sasa ambao wanatembea nayo, na hii hukumu ambayo wanatembea nayo ni kuwatahadharisha wale ambao bado hawajafikwa na madhila ya wale waliokabiliana nayo hapo Saudi Arabia Maka, kwa kutomwamini mwana wa Mungu ili wawe na uzima tele. Kwa hiyo kabla hatujaona hukumu iliyoachiliwa na kabla hatujaona hiyo hukumu ambayo imeachiliwa kwa uthibitisho wa vifungu vitakatifu vya Biblia na ndio inayoangamiza Saudi Arabia, Tuone kutokuamini kwao. Sasa tuone kwamba kutokuamini kwao kwamba Kristo ni mwana wa Mungu kumepelekea kukosa uzima kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme kwa hapo Saudi Arabia Maka ambayo wanakabiliana nayo, kwamba tuone kutokuamini kwao kwamba Kristo ni mwana wa Mungu kumepelekea kukosa uzima, kwamba hata wanapokosa kwa kuwa wamwamini mwana wa Mungu kwamba aliteswa na kwa kumwaga damu yake ni kwa ajili ya utakaso na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hata wanapokuwa katika dhambi zile, wanapokuwa wanadhani kwamba wako katika mifungo wakiomba kwa ajili ya kuwa safi mbele za Mungu, wanatumia kitu gani kwa ajili ya usafisho wa maovu yao? Kwa wanapokuwa wanajikuta wanakabiliana na maafa kama yanayotokea, ni kwa sababu uovu wao unakuwa uko pale pale, kwa sababu wamemkataa yule aliyemwaga damu pale msalabani kwa kusudio la ondoleo la dhambi katika maisha yao. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo wamekabiliana na adha. Hebu tuone sasa kwamba ni jinsi ipi hapo Maka zaidi ya mahujaji 550 wamejikuta wamefariki kwa sababu ya kuungua kwa joto hapo nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo tuangalie kwanza kutokuamini kwao kumepelekea kukosa uzima kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Yohana 3:36 inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na hichi ndicho kimewapata mahujaji zaidi ya 550 hapo Maka, wamefariki kwa sababu ya joto katika nchi yao ya Saudi Arabia. Kwa hiyo hii ni ghadhabu ya Mungu ambayo imewakalia, na yote wanakosa uzima, kwa maana sisi Wakristo tunapokuwa tumekosa, tunapokuwa tumemtenda Mungu dhambi, tunajua kwamba kitendea kazi ambacho tunaweza tukakitumia kama sehemu ya kutupatanisha na kama sehemu ya kutusafisha tuwe safi, tunatumia damu ya Yesu. Ndio maana hata mtu anapochafuka nguo, maji yako kwa ajili ya kufua ile nguo, ili ile nguo ipate kuwa nini? Ipate kuwa safi. Sasa ninyi Waislamu mnapokuwa sasa mmekuwa wachafu, ni kitu gani mnachotumia ili kiwafanye kiwasafishe ili mpate kuwa safi? Kwa maana tunajua neno la Mungu li hai, na ili neno la Mungu lililo hai ili limekuja ili watu wapate kutakaswa. Ndio maana ukisoma pia Yohana hii Yohana 15 inasema, Yohana 15 mstari wa 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia, kwamba ukishamwamini Kristo ya kwamba ni mwana wa Mungu, wewe unakuwa uko safi. Unakuwa safi kwa namna ipi? Asema muaminie mwana yu na uzima wa milele. Kwa ule uzima ambao unakuwa unaupata uzima tu kwa kumwamini, lakini unapokosa kumwamini unakuwa hauna huo uzima. Kwa unapokuwa pia umekosa, ili pia uwe na uzima na ili uwe safi mbele zake, kwamba lazima uwe unamwamini huyu mwana, na unapomwamini huyu mwana ndipo neno linasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno, kwa sababu hili neno linakueleza kwamba muamini mwana ili uwe na uzima. Kwa unapomwamini tu unakuwa tayari pia uko katika nafasi nzuri ya kuwa safi. Sasa baada ya kueleza haya, tunaona hiyo ghadhabu ya Mungu kwa mujibu wa kifungu hichi kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana. Kwa adhabu ya kwanza ambayo hukumu tayari inawakabili watu wa Saudi Arabia, Maka au mahujaji, Tunaona tayari ni ghadhabu ya Mungu inawakalia. Sasa ukiona tena kitabu cha Yohana 5:24 inatuambia hivi. Yohana 5:24 nasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Yeye asikiaye neno la Mungu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Maana yake nani? Mungu alimpeleka, yani alimtuma mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana nasema yeye amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa unapochukua tu nafasi ya kumwamini Kristo, wewe Muislamu, unatoka kutoka mautini unaingia uzimani. Leo mmeshindwa kutoka katika mauti ya ghadhabu ya hukumu ya Mungu kwa kutokumwamini mwanaye na kujikuta mmeingia katika mauti. Ndio maana tunaona watu maujaji zaidi ya 550, na wengi wanaweza wakadiriki kusema huwa mbona inatokea. Mimi nataka nikuambie, ikiwa kweli mnamwabudu Mungu aliye hai, kuna sababu gani katika maeneo yale yaliyotengwa kumwabudu itokee ndo mnakufa huko? Kwa maana yeye alikuja ili muwe na uzima. Kwa kama mnamuendea ni kama yeye kweli ni Mungu aliye hai au ni Mungu ambaye aliwafinyanga kwa mavumbi ya ardhi mkawa hai mnatembea, basi yawaje tena muende huko kufanya hizo ibada mnazofanya, alafu itokee huko mnafia huko, wakati mnamuendea yeye ambaye anatakiwa wape huo uzima. Kwa lazima mkae mtafakari kwa nini mnakufa. Mnamwabudu aliyekufa. Kwa hiyo ndipo mnaweza mkajikuta mnakabiliana na pia kupatwa na mauti, kwa maana hamtaki kumwamini huyu mwana wa Mungu ili mpite kutoka mautini, ili msikabiliane na mauti iliyowakuta hawa Waislamu katika mji huo wa Maka, mahujaji zaidi ya 550. Na hapa tumeelezea tu takwimu ambazo sio rasmi sana, lakini naamini bado wakiwa wanaendelea kupoteza maisha yao. Sasa tuone pia jinsi ambavyo bado hawataki kumwamini yeye ili watoke kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa wamejikuta sasa hawana tena huo uzima, kwa maana hawamwamini mwana, kwa maana amwaminie mwana yuna uzima, bali asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa. Na ndio hizi hukumu ambazo zinawakabili watu wa Saudi Arabia, Maka, wanapoteza maisha mahujaji. Sasa ukisoma pia Yohana 8 mstari wa 51 inaendelea kutuelezea. Yohana 8:51 inasema inaelezea, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kwa ukishika na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hamtaona mauti kamwe. Lakini kwa nini mmeona mauti? Ina maana mnachokishika sicho. Neno mnalolishika kwamba kwenye hizo Kuruani sicho. Mkiishika hii Biblia muna uzima wa milele, hamtaingia katika mauti. Ndio maana nasema Yohana 8:51, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kuna watu wanajiuliza, ama kuna watu wataoji kwamba ukilishika neno la Mungu ndio hautaona mauti milele. Ndiyo, kwako hata Mkristo, kwako wewe Muislamu, kwako hata wewe ambaye huna dini, neno la Mungu huwa ni safi. Na ili mtu atende, ili mtu afe, mwili utendao dhambi ndio unaokufa. Lakini ukionywa kupitia vifungu vitakatifu vya Biblia, usienende sawasawa na uovu, moja kwa moja unakuwa na uzima, mauti inakimbia kwako. Ndio maana mtenda dhambi awaye yote huwa ni mfu, maanake mtenda dhambi huwa anakufa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hii Biblia inakataza kutenda dhambi ambayo inaleta mauti. Sasa kama hamfuatilii Biblia hii Waislamu, je, kwa namna moja mtakosa mauti? Na ninazungumza pia na Wakristo mnaofuatilia pia ujumbe huu. Je, kama Biblia hii haifuatishwi namna ambavyo neno la Mungu linataka tuenende, je, kutakosekana mauti? Kwa hiyo tuna sababu ya kuhakikisha kama Mkristo, una sababu ya kuhakikisha kama Muislamu, kuhakikisha ili uikwepe mauti, lazima uhakikishe umelishika neno la Mungu kama linavyoagiza kwamba amwaminie mwana yuna uzima. Kwa kitendo tu cha kukosa tu, yani kwanza kosa lao pia kubwa, kosa kubwa ni pale tu kujikuta wameshindwa kumwamini mwana wa Mungu ambaye alitumwa ulimwenguni ili kuja kuokoa ulimwengu. Kwa njia gani? Kwa maana watu walikuwa wametenda dhambi na akajitoa, akatumwa mwanae wa pekee ili kwa kupitia mshahara wa dhambi huwa ni mauti, ili yeye aje afe achukue sehemu ya mauti ambayo ilikuwa iwapate watu ambao hawajashika neno la Mungu. Sasa leo hamumuamini hata huyo ambaye amechukua sehemu ya mauti kwa kufa na kwa kufufuka na kuwa hai. Mwawezaje kuwa hai wakati hata mnayemwabudu bado hayuko hai? Waislamu mnayechokiabudu vile vile hakina pumzi wala uhai ndani yake. Kwa mnaabudu kilichokufa, ndio maana na ninyi inawapasa muende kwa njia hiyo hiyo ya kufa, kwa sababu hamuamini ambacho kilicho hai. Kwa kushindwa sasa kwenu, na hata mnapoabudu kwamba sisi tunaamini Wakristo kwamba hata tunapokufa tutafufuka kama yeye alivyofufuka. Sasa yeye alipokufa, nyie mnaamini kwamba mtakuja kufufuka. Na mtafufukaje wakati huyo mnayemwamini hajakufufuka kutoka kwa wafu? Kwa leo kama tunavyoweza kuamini biashara yako inaweza kuwa hai, ndoa yako inaweza kuwa hai, inakuwa hai kulingana na yule aliye mwanzilishi wa hiyo ndoa ambaye ni Mungu kupitia mwanae Kristo. Tunaamini hivyo. Kwa kama tunaamini kwamba hata ndoa inaweza kuwa hai kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa ni Mungu, biashara ni mwanzilishi ni Mungu, kwa maana aliyekupa akili ya kufanya hiyo biashara ni nani? Kama unaamini gari limekufa, labda injini imefanyaje ama vipi, unaamini kwamba itakuwa hai, ni mwanzilishi wa kukupa akili ya kutengeneza kile chombo cha usafiri, unaamini kwamba kitakuwa hai. Sasa kama huyu mwanzilishi ambaye yeye alikufa na akafufuka yu hai, hamutaki kuamini, mwawezaje kuwa hai? Mwawezaje kwenda pia sehemu ambapo mnadai kwamba mnaenda kuabudu ama mnaenda kufanya ibada, lakini mkifika katika ibada hizo mnazozifanya, mwawezaje kuwa hai? Ndio maana mnakufa kulingana na yule ambaye mnamwabudu kwamba ni mfu. Kwa kushindwa sasa kwenu, enyi Waislamu wote ulimwenguni, kwa kushindwa kwenu kumwamini mwana kumewapelekea sasa muingie katika mauti, kwa uthibitisho wa andiko hili kwa kifungu kitakatifu cha Biblia, kwa wale wanaokabiliana, kwa yale mnaokabiliana nao, hasa ninyi ambao mko katika mji huo wa Saudi Arabia, Maka, katika maeneo na maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo nitaanza na ninyi ili ninyi ambao pia hamko huko muelewe kwamba wenzenu wanakabiliana na nini kulingana na kutokumwamini mwana wa Mungu. Tutasoma kitabu cha Hagai, tuonyeshe jinsi gani wanakabiliana na hiyo mauti. Wameshindwa kutoka mautini na wamejikuta wanaingia mautini kwa mujibu wa kifungu hichi cha Hagai 1:11. Anasemaje? Nami nikauita wakati wa joto uje juu ya mji, kwamba juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka, juu ya divai, juu ya mafuta, juu ya kila kitu kitoacho nchi na juu ya wanadamu walioko wapi? Tunaona kama Maka hapo Saudi Arabia. Yeye ndo ameuita huo wakati wa joto kwamba Kwa nini hamumwamini yeye mwana wa Mungu ili mpate kuwa na uzima? Kwa akauita sasa wakati wa joto. Ndio maana tunaona hapo jinsi ambavyo hawa mahujaji zaidi ya 550, na hiyo sio, hiyo inaelezea sio takwimu rasmi, kwa sababu ya kuungua kwa joto. Lakini yeye ndo anasema nami, mstari Hagai 1:11, nami nikauita wakati wa joto uje juu ya nchi. Kwa wako katika hukumu ya mwisho. Kwa maana unapoenda katika mahakama umeshtakiwa, huwa jaji mkuu anaposikiliza kesi mwisho anasema siku fulani mtakuja kwa ajili ya kusoma hukumu au ya kutoa hukumu. Na hukumu ya mwisho huwa inapofikia mtu hukumu huwa ni kifungo ama kunyongwa. Kwa Mungu yamkini amezungumza na ninyi sana Waislamu kupitia watu mbalimbali, hata kama sio mimi tu, kwamba mumwamini mwana wa Mungu, lakini mmeshindwa kumwamini. Sasa angalia, mko sasa katika ghadhabu ya Mungu inayowakalia, ama mpo katika hukumu ya mwisho ya kujikuta mnapoteza au wapendwa wenu. Tuone tena Ufunuo 16 inavyothibitisha kwa kile mnachokabiliana nacho. Ufunuo 16 mstari wa 10, Ufunuo 16 mstari wa 7 na tutaona mpaka wa 9. Anasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Kwamba yupo malaika katika madhabahu ya Mungu aliye hai aliyeweza kudiriki kusema kwamba ni za haki na za kweli hukumu zako. Na mimi naweza kudiriki pia kusema ni za haki na ni za kweli hukumu zake. Ndio maana huyo malaika sasa aliposema hayo kwamba ni haki wapatwe na haya, kwa maana wamekataa kumwamini yeye aliyeamua kuacha enzi na mamlaka akashuka ili wamwaminie mwana wasipotee, lakini leo wamejikuta wamepotea zaidi ya 550, na nimesema hiyo sio takwimu rasmi. Ufunuo 16 sasa mstari wa 8, huyu malaika aliposema hivi, ndipo huyu malaika wa nne, ndio maana utaona sema na huyo malaika wa nne sasa, Mungu aliposema, Mungu akamwamuru sasa malaika wa nne wa kutekeleza hiyo hukumu ya joto la jua kuwa katika kiwango kikubwa ambacho mwanadamu aliyekuwepo hapo Maka hajaweza kustahimili. Ufunuo 16:8. Na huyo wa nne akamimina sasa kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto, likapewa kuwaunguza mahujaji kwa moto, wakaunguzwa. Mstari wa 9, wanadamu wakaunguzwa hayo maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawajatubia dhambi zao, wala hawajatubu, wala hawajampa Mungu utukufu. Ndio maana nilianza na somo la kwanza kusema Waislamu wote tubuni. Kwa kutokutubu kwenu mnategemea kupatwa na adha nyingine mbaya. Mnapoendelea kufanya kuwa mioyo migumu na aonywe mara nyingi akishupaza shingo yake umvunjika mara ghafla na wala hatapata dawa. Ndio hicho kilicho wakabili watu wa Saudi Arabia, Maka, mahujaji wengi wakapoteza maisha yao. Utaona pia anasema wanadamu wakaunguzwa, mahujaji wakaunguzwa kwa maunguzo makubwa, alafu wakalitukana, badala ya kumpa Mungu utukufu, kwa maana yeye ndio mwenye mamlaka hata kuliamuru hilo jua likawashukia, baada ya malaika aliyepewa kitengo cha kusimamia nafasi hiyo ya kumimina kitasa ili lile jua lipate kuongezwa makali yake. Sasa baada ya kusema haya, tutaona pia tena Ezekia inaendelea kuwathibitishia kile ambacho wanakabiliana nacho ni adhabu ya Mungu aliye hai imewakalia watu hao wa Saudi Arabia. Ezekia, tuangalie tena adhabu nyingine iliyowakabili huko, hata nje ya hili jua. Tuangalie hata nje ya hili jua nini tena kinawapata huko huko Maka.
Saudi Arabia. Ezekieli 38 22 23 inasema nami nitawafanya kuwa taifa moja. Tunaona Ezekia 38 mstari wa 10 22, samani nimekosea kidogo, ni Ezekieli 38 mstari wa 22 mpaka 23, anasema nami nitamhukumu kwa tauni. Ndio maana tauni ilikuwa ni COVID-19 ambao pia ilipiga sana watu wa mji huo. Anasema nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, kwamba na damu za watu zinakuwa zikimwagika katika mji huo. Nami nitanyesha mvua ifurikayo. Ndio maana utaona kuna upepo wa mvua iliingia mpaka ndani ya hilo jengo lao wanalokuwa mkiliabudu nyie mnaoenda kufanya ziara sijui ya ibada huko Maka, Saudi Arabia. Ikatokea mvua. Hapa anasema nami nitanyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe makubwa sana, na moto na kiberiti juu yake, na vikosi vyake na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye wakakabiliana na mvua hiyo kubwa sana. Tena iliingia paka ndani upepo, watu wakipeperushwa kama karatasi. Kwa hiyo rudi vizuri kwenye mtandao wa kijamii YouTube, we msikilizaji Muislamu, Mkristo na we usiye na dini, rudi haya tunayoyaeleza upate uthibitisho wake ndani ya YouTube ili uone kwamba yote yanayowakabili yametimizwa kupitia jinsi ambavyo wamekuwa wakaidi kutokutimiza agizo la kumwamini yeye mwana ili wasipotee. Sasa tutaona tena Ufunuo kifungu kitakatifu cha Biblia kinavyoendelea kuona badala wapite kutoka mautini hata wanapoenda kufanya hiyo sala, kwa nini wasipite kutoka mautini? Kwa nini wanaingia kwenye mauti? Ina maana wanaabudu kisicho. Ufunuo Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasemaje? Malaika watano wakapiga baragumu. Nikaona nyota iliyoanguka mbinguni imeingia juu ya nchi, naye akapewa ufunguo imeanguka juu ya nchi. Naomba nisome vizuri. Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, malaika watano wakapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Huyu malaika amepewa ufunguo wa kufungua shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi shimoni. Sasa meseji yangu kwamba kuna shimo limefunguliwa, ndio maana mstari wa 3 unasemaje? Nzige wakatoka. Ndio maana ukiangalia Saudi Arabia katika miaka kadhaa iliyopita wamekabiliana na nzige katika miji yao, ilikuwa imesambaa katika mji. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi. Kwa walikuwa katika nchi hiyo ya Saudi Arabia huko Maka, nzige wengi sana. Kwa hiyo yote bado ni lugha ya Mungu kwamba mnachokiabudu sicho. Ndio maana mnaona matukio au vitu vya ajabu ambavyo pia sijajua katika maswali yao huwa wanajiuliza kwamba ni kitu gani, lakini tunachotaka kuwaeleza ni hali halisi ya kile ambacho Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai, aliyemtuma mwanaye wa pekee, ameona jinsi gani ambavyo hamjaona thamani ya mwanaye alipokuja kusulubiwa kwa ajili yenu. Ndiyo maana akapatwa na hasira na ghadhabu kali. Ndio maana anaachilia hayo mnaokabiliana nayo. Na nimekueleza sio joto tu, nzige, mafuriko makubwa kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 38:22 23 tumeelezeana. Na ninaenda kuhitimisha kwa kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Kutoka 10 mstari wa 14 inasema, na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote. Walikuwa wabaya mno, hawajawahi kutokea nzige kama hao majira yote, wala baada ya hayo hawatakuwa wengine wa jinsi hiyo. Kwa hiyo asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa na watu wote duniani na hasa Waislamu. Tubuni sasa, kwa maana yanaokuja tena zaidi, yanaokuja nyuma yenu ni hatari kuliko hayo ambayo mnayaona sasa. Tubu sasa ili upate kuona huo uzima na upite kutoka mautini ukae katika uzima. Amen.